Unashauri wananchi wako kwamba wakati ambao wanajaribu kujenga wafuate njia inayofaa labda?
Walifuata njia inayofaa. Ndio hizo nyumba. Railway ni kama serikali nyingine. Railway ni kama mimi nimekaa kwa railway, ndugu yangu, najua railway, na kuna mtu lazima aliwapatia hiyo idhini, na kama walikuwa wanatolewa, kwa nini mwapatie short notice ya one month, one week, 2 weeks, one day?
Idhini. Naam. Naam.
Lazima mkae na watu chini, mwambie jameni, mumeinvest kwa hizi vitu, tunawapatia notisi ya miezi 2, kila mtu aanze kufanya nini?
Naam. Kuondoka.
Kujitolea. Lakini wamekuja na tingatinga, wamepiga asubuhi, wamefukuza watu. Sasa unashindwa kuelewa ya kwamba hata kama ni mnafurusha hawa watu, wanaenda wapi? Na kwa nini hamwa compensate? Nyinyi ndio mliwapatia hizi barua za kujenga hapo, na hiyo scheme ina maofisa ambao ni corrupt.
Naam.
Na mimi nimeandikia minister barua na nimetaja majina yao, napeleka kwa EACC majina yao.
Lini?
Kesho ndo nafanya hiyo kazi, kwa sababu mpaka nipate nafuu kidogo nipeleke.
Naam. Tutajie wawili watatu tafadhali.
No, wako ndio utakuletea barua, copy of the letter uangalie. Nikisema sasa hivi utakuwa na provoke, ndatoa kamba kwa shingo.
Tuombe tupatie exclusive tu, tutajie
Hapana, wacha nitakupa copy ya barua kwa sababu kuna maofisa walipeana idhini na wakakula pesa za watu Makongeni.
wangapi?
Wako kama tano. Wale wako Makongeni based na wengine wako based katika railway headquarters.
Naam. Naam.
Nina majina yao kwa sababu ile uchungu nimesikia watu wamefurushwa na wamefurushwa kwa njia mbaya, lazima hawa pia washikwe, wapelekwe kwa sababu hao ndio walipeana manyumba.
Naam. Nairobi inatosha kuweza kupatia maeneo mbadala ya kuweza kuishi.
Bado mashamba yako, tuko na shamba Ruai, bado huko Ruai kuna mashamba kubwa kubwa, tuzanunuliwa, walizanunuliwa, wakuwe compensated na wapelekwe.
Naam. Naam.
Hizi ni vitu zimekuwa zinafanyika. Nairobi si haijaisha. Nairobi kuna manafasi na wananchi wanafaa kuhudumiwa. Kwa hivyo wakati unafurusha watu namna hiyo, unataka waende hapo, mtu na watoto wanasoma karibu hapo neighboring school, kuna watoto wanafanya mtihani wa class 8 wanasoma hiyo area, kuna wale wanafanya form 4 wanasoma hiyo area.
Naam.
Sasa umewa disorder kwa kimasomo,
Naam. Kidini pia.
kidini pia, na inakuwa mbaya, wanavunja mpaka makanisa.
Naam.
Hawa ni watu wengine mimi sielewi, na tu kuna mambo wanaweza fanya tukakubaliana. Last time nikiwa councilor hapo katika mtaa, tulikaa chini tukakubaliana hii na hii ifanywe, hii na hii isifanywe, ilifuatwa tukafanya.
Ilifuatwa.
Wakati MD wa railway alikuwa hapo, tulifanya na ikakuwa na order. Ni tu hao wananchi ni wetu, hata mkiwafurusha wataenda mahali pengine, lakini uzuri watoke na uzuri. Kwa nini mfurushe watu na ubaya, mpige watu, watoto wako hapo wadogo, wamama wako hapo, wazee? Unajua hiyo ni jambo baya.
Ni Mheshimiwa George Aladwa Omwera kutoka Makadara ambaye ni MP wa pale wa chama cha ODM ambaye pia aliwahi kuwa ndio meya wa mwisho wa jiji la Nairobi baada ama kabla ugatuzi. Pia tuko naye studioni Peter Mbae ambaye ni Director Operations Nairobi County. Peter, pengine chini ya Kidero ulikuwepo chini ya Kidero ama umeingia chini ya Sonko tu?
Nilikuweko, lakini dakika za mwisho zake alinipatia nafasi ya kuwa kwa operation, na ukiangalia siku zake za mwisho Nairobi ilikuwa imeanza kubadilika, lakini kwa ajili ya siasa tena baadaye sasa ikakuwa affected.
Kama ulikuwa kwingine wanauliza mbona huko kwenye listi?
Mimi si mfisadi, mimi niko clean.
Kwa hivyo hizi tuhuma unaona kwamba ni za kweli ama tu ni madai tu?
Hizo sitazungumzia, lakini mimi bado nilikuwa kwa ofisi na lakini inaonekana sikuhusika hata kidogo.
Naam.
Yeah.
Pengine wazo lako la mwisho Bwana Peter.
Mimi vile ningependa kuambia watu wa Nairobi, hili jiji ni jiji letu na tungependa kukaa katika jiji liko safi na jiji ambao security iko sawa.
Naam. Naam.
Nilikuwa naomba Nairobi, ndio naomba watu wa Nairobi wote tuungane, vile tunafanya tufanye kuwadhulumu, tunafanya kuwatengenezea. Kwa hivyo tuungane mkono pali tunaweza saidiana, tusaidiane. Mahali wanasikia pengine tumewafinya kidogo, tunazungumza. Kwa hivyo ofisi yangu iko wazi kwa mtu yeyote yule anasikia anaathiriwa, aje tuzungumze.
Mtu anakuuliza swali, it's a big issue. There are a lot of sick leaves in various departments and many employees are aged. Should the county HR official get competent and qualified young people to do the job or work? Kwa sababu mmefeli, ni wazee alafu mnaenda leave sana.
Hapana, vile iko bado tunaendelea na recruitment na tunaandika watu wapya kila wakati.
Naam. Aha.
So kwa muda mfupi wataona watu wa vijana vijana wakifanya kazi.
Asante sana.
Yeah.
Mheshimiwa Aladwa, wazo lako la mwisho, na especially najua unataka kuongelea kuhusiana na hii demolition ambayo inakuuma sana.
Yeah, mimi demolition imeniuma na ningetaka serikali kuu chini ya rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa ajenda zake nne zisiharibike kwa sababu ya mambo ya demolitions za kuvunjia raia mijengo yao.
Naam.
Ni vyema akistaafu, anapomaliza kipindi chake astaafu vizuri bila lawama, na naona anaendelea vizuri.
Kwa hivyo mimi ningetaka sana county government, kwa sababu mbaya kwa hapa, wakuwe na ile inaitwa ubinadamu, wapeane notisi, wakae na watu bila anasema, watu wakubaliane. Sisi ni wajumbe wa Nairobi, tuitwe hata sisi ni stakeholders, tuongeleshwe.
Naam.
Kuna ma MCAs tuongele, hatujai kuitwa hata siku moja kama wabunge na ma MCAs, tujue ma officers ndio tukubaliane. Kuna officers wengi katika ward level, katika sub county level, katika county level, hatujuani.
Naam.
Sasa unapata kila mtu anafanya vile kivyake na haikui na njia mzuri.
Kazi kivyake.
So mimi ningetaka hiyo pia iangaliwe. Kuna hizi mitaa tunawakilisha, mingi zao ni slums, na hizi slums zilijengwa hata wakati wengine wetu hatukuwa tumezaliwa, na zinafaa kuwa kama ni ukweli vile kiongozi wangu wa ODM Raila Amolo Odinga alianza ile kujenga manyumba, upgrading hiyo.
Upgrading the slums. Naam.
I think hiyo upgrading ingerudishwa iendelee, watu wajengewe manyumba wapewe, unatolewa hapa unapewa hapa, ndio tuwe na hiyo, kila mtu ajisikie ni Mkenya, kwa sababu unapofurusha watu asubuhi na mchana jioni haijengi, inakuwa sura mbaya kwa magazeti, hata kule nje hatutakuwa na heshima ya kuheshimiwa kama nchi, kwa sababu nchi inafurusha watu wao, watoto wao, wamama, vijana, si vizuri.
Inakuwa mbaya zaidi.
Na
Unadhani Kidero anaonewa?
mambo ya Kidero sitaki kuzungumza kwa sababu hiyo ni mambo ya EACC.
Naam.
Mambo ya EACC si ya siasa.
Naam.
Sasa wakienda kotini tutajua leo, kwa sababu muda mfupi umesikia waenda kotini. Sasa tutasikia kutoka kotini vile wameamua, lakini siwezi kusema ama kumtetea mtu amefanya ama hajafanya. Hiyo ni mambo ya court na hiyo ni mambo personal ambayo siwezi kuingilia. Yangu ilikuwa demolition, hapo ndio tu nina shida nayo.
Naam.
Just a quick one, mheshimiwa.
Yes.
Mwaka jana uliweza kukamatwa kwa sababu ya kuweza kuhusika katika kuapishwa kwa Raila Amolo Odinga, na pia umekuwa mstari wa mbele kuweza kushurutisha serikali kuweza kufanya kazi kikamilifu, na baada ya handshake umenyamaza sana, watu wanashangaa what is not happening.
Unajua, baada ya siasa ya tarehe 8 mwezi wa 8 na tarehe 26 na uchaguzi kurudiwa na kila kitu, tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu, nataka unisikie, tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu, Rais Uhuru Muigai Kenyatta walikutana na ndugu yake Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wangu wa chama changu cha ODM, ambaye mimi ni mwenyekiti katika kaunti ya Nairobi.
Naam. Ndio.
Mimi nilikuwa namtetea wakati alikuwa anaomba kiti cha urais, na hiyo ni hali ya siasa.
Ndio.
Na kufika tarehe 9 watu waliposalamiana wakasameana, hiyo story kaisha. Sasa hata kama mimi nitaongea kama labda nipige mdomo na mkubwa wangu ashasema piga bautana akasema ni handshake. Si ni handshake sasa?
Naam.
Sasa mimi niko kwa handshake unless anything else itokee.
Naam.
Naam.
Lakini kwa sasa niko kwa handshake na support President Uhuru Muigai Kenyatta, na support Raila Amolo Odinga, nasema Wakenya tushikane. Kwa hivyo mtu asiniulize kwa nini nimenyamaza. Nimenyamaza kwa sababu mkubwa wangu ashasema ni handshake.
Upinzani Kenya upo ama haupo?
Upinzani huko hakuna kitu imebadilika. Handshake iko na watu wanazungumza, kwa sababu Kenya watu wengi wanataka watu wagombane, wapigane, na hizo ni vitu ambavyo tushapita wakati huu, kwa sababu sasa haya makubaliano ya handshake kuna mambo mengi wanataka kuzungumzia, mambo electoral IEBC, mambo ya masheria kadha kadha, mambo kidogo kidogo hapa na ile ilikuwa inachosha Wakenya, na tayari hao mandugu wawili hata na furaha naona kwa picha pale bado inaonyeshwa. Kwa hivyo hii ni mambo ishafanywa na opposition iko tu, vile tu saa zingine watu wataki kuelewa. Ni watu wafanye sasa kazi pamoja, turudiane kama Wakenya, chuki ishe na watu washikane.
Shukran sana. Amekuwa mbunge wa Makadara George Aladwa pamoja na Peter Mbaya kutoka kaunti ya Nairobi ambaye ni director wa County Operation.
Tuko mbele pamoja.